Dozen Selection.
Big time kwenye Get to Know Your Dozen Selection. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. E bana, unajua bana, huu ni mwezi wa mapenzi au sio bana, mwezi wa malavidavi, mwezi wa makopa kopa au sio bana. Na tarehe 14 ambayo ni siku yenyewe ya Valentine limeweza kupita, lakini leo kupitia Get to Know mimi nataka nikufahamishe zile couple ambazo ziliweza kutrend pale kupitia mtandao wa Instagram na mitandao mingine pia, au sio bana, ambayo hizo couple zilizungumziwa sana kwa tarehe 14 baada ya kuweza kushuhudia vitu ambavyo watu wengi hawakutegemea kabisa, au sio bana. Mimi nazo hizo couple ambazo ziliweza kutrend vizuri kabisa. Couple ya tano ambayo ilifanya vizuri kabisa na waliweza kutrend vizuri kabisa ni ya kwake Romy Jons pamoja na mke wake anaitwa K Jones ambaye ni wa muda mrefu kidogo, lakini hii ni moja kati ya couple ambayo tarehe 14 waliweza kuposti picha na video ambazo wakidance pamoja ndani na wakiwa wamevaa nguo fulani za rangi nyekundu za kulalia fulani hivyo ambao wakiwa wakienjoy. Kwa hiyo siku yao ya Valentine waliweza kuichagua kukaa ndani na kuweza kuenjoy wao wawili peke yao, au sio bana? Kwa hiyo couple ya tano ambayo imeweza kufanya vizuri kwa tarehe 14 mwezi wa malavidavi, mwezi wa makopa kopa ni kwa Romy Jons na K Jones mke wake, au sio bana? Couple ya nne ni ambayo tulitambulishwa na watu wengi mpaka wanajiuliza sasa hivi ni ilikuwaje. Gigy Money aliweza kuposti video ambayo akimuonyesha akiwa na mpenzi mpya sasa hivi. Mpenzi huyu ni kwamba nilimsikia akisema kwamba bado hajataka kumtambulisha, sio mtu wa Instagram, sio msanii na wala sio mwigizaji, kwa hiyo na ni mtu ambaye ni wa kawaida tu, au sio bana? Kwa hiyo Gigy Money pia ameweza kuitumia siku ya Valentine kuweza kumtambulisha mpenzi wake mpya kabisa ambaye hajulikani kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni couple ambayo imeweza kutrend kinoma sana tukaweza kumzungumzia Gigy Money sasa hivi akiwa na mpenzi ambaye hataki kumtambulisha, lakini baada ya hapo kuweza kuiposti clip aliweza kufuta na isionekane tena, au sio bana? Couple ya tatu ni ya Shishi Baby, au sio bana, Shilole na mpenzi wake Romy 3D ambaye ni wa muda mrefu pia na hawa wameweza kuvalishana paka pete sasa hivi, au sio bana. Na utofauti ambao walikuwa nao tarehe 14 mwezi wa pili ni kwamba wao waliweza kuchagua pale Shishi Food. Unajua bana, wao waliamua kuweza wateja ambao wanafika pale kuweza kuwahudumia. Japokuwa ni siku ambayo ilikuwa wapenda nao, lakini wao wapenda nao hawa walichokifanya Shishi pamoja na mpenzi wake Romy ni kwamba waliweza kufika Shishi Food na kuweza kuwahudumia wale wateja wote ambao walikuwa wakifika pale. Kwa hiyo ilikuwa ni couple ambayo ilifanya utofauti huu mkubwa kabisa, na ni couple ya tatu ambayo imefanya vizuri kabisa, uso bana. Couple ya pili ambayo watu wengi walitegemea itakuwa kubwa sana na imekuwa kubwa sana ni ya Harmonize akiwa na Kajala. Of course bana, ilianzia kwenye nyimbo, Harmonize akatunga nyimbo kabisa kumwimbia Kajala, ikafika mbali zaidi, na baada ya hapo tumeweza kushuhudia mapicha picha sasa hivi wakiwa Zanzibar wakitembea wote, na imekuwa official kabisa kwamba Harmonize sasa hivi mpenzi wake ni Kajala. Ni moja ya couple ambayo sasa hivi imesimama vizuri kabisa, na ni couple ambayo tarehe 14 umeweza kuitumia vizuri kabisa. Valentine yao imekaa poa kabisa, umeweza kuitumia wakiwa Zanzibar na kuonyesha mapenzi ya dhati kabisa, uso bana. Couple ya kwanza ambayo ni the best ambayo imeweza kuwachanganya watu wengi sana na imeweza kuleta story nyingi sana ni couple ya Rayvanny na Paula wa Kajala, au sio bana, mtoto wa Kajala huyu. Na hii story imekuwa kubwa sana, watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba Rayvanny analeta na mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa Kajala, lakini pia story zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo ni moja kati ya couple ambayo posti za Rayvanny kupitia page yake Instagram baadaye alizifuta, ikimuonyesha akiwa na Paula kwamba akimtambulisha kama ni mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi, au sio bana. Kwa hiyo ni moja ya couple ambayo imezungumziwa sana, Rayvanny na Paula wa Kajala. Kwa hiyo ni story ambayo imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hizi ni couple tano leo kupitia Get to Know, nimekufahamisha vizuri kabisa kuweza kufahamu, uweze kuelewa vizuri kabisa zile couple ambazo mastaa umeweza kuenjoy nayo vizuri kabisa. Tumeweza kushuhudia Valentine ya 2021, tumetambulishiwa wapenzi wapya, lakini pia tumeweza kushuhudia zile couple zikidumu kama kawaida, au sio bana. Mimi ni JP Mchizi Kichizi, endelea kuipa nafasi Dozen Selection.